Visiwani. Kwa hiyo ukichanganya, wewe sikiliza wewe, ukichanganya ubingwa wa bara na visiwani maana yake nini? Kama Nyerere na Karume marehemu walivyochanganya mchanga, ndivyo Yanga wanavyochanganya makombe, maana yake nini inakuja? Muungano. Kwa hiyo Yanga ni mabingwa muungano kama ambavyo waasisi wa muungano walichanganya.
Nataka paredi kuja.
Na kuja kuwapa ratiba ya sherehe inakuja. Walichanganya mchanga huku na huku, tukachanganya katikati.
Asante.
Na Yanga tumechanganya kombe la bara na kombe la visiwani. Hivi kwa mfano ukienda shule kesho ukarudi darasani ukapewa hilo swali max 20. Taja sifa za bingwa wa muungano, wewe utajibuje? Kuna wajibu, wanacheka. Taja sifa max 20, yani ukikosa tu umefeli shule, unajibuje? Unajibu bingwa wa muungano ni bingwa anayechukua ubingwa bara na visiwani. Huyo ndo anakuwa bingwa wa muungano.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo leo rasmi Yanga ndio bingwa wenu pia wa muungano.
Asante.
Bara wamefurahi, visiwani wamefurahi. Yanga hiyo.
Semaji kidogo naomba niingie hapo katikati.
Naam. Njoo, njoo, njoo Dulla Makabila. Njoo Dula Makabila.
Jamani bana, mimi nina ombi moja msemaji.
Omba baba, omba baba.
Kama utanikubalia, lakini wewe mimi ndugu yangu.
Omba baba.
Nilifanya interview mbili tatu pale mwanzo.
Ndio.
Nikasemaje? Ndugu yetu, ngoja ngoja mimi kamera msitanifuata zenyewe.
Angalia kamera, angalia kamera.
Sawa bana, mbele zangu ni kali. Nikasemaje?
Baba mbele kali.
Ndugu yetu bwana, kaka yetu leo Ahmed ana ushawishi ambao sio vibaya. Na ana maneno fulani akiongea unasema leo tunashinda. Au ukiwachanganya wasemaji wote kwenye foleni hawawezi kufikia ubora wangu. Sasa mimi nilichoomba, mimi nitoe kiasi kidogo, engineer atoe kiasi kidogo, na basi baadhi ya wadau wa Yanga aje kuwa msaidizi wako.
Hafai.
Kwa vile
Hafai.
namuombea mimi, namuomba kuna
Hafai, hafai, hafai. Yanga hawafanyi kazi na makomedian.
kabisa. Pole ni comedian.
Yanga ni watu smart, wana vichwa. Huku makomedian timu nyingine, comedian ni cheka tu. Waende huku. Yanga ni watu smart, watu wanaofanya vitu vya maana.
Kwa tumpeleke koi. Kwa tumpeleke koi.
Peleke koi mzungu akachekeshe huko. Yanga hamna uchekeshaji.
Makabila hapo umeongea.
Yanga tunafanya kazi. Yanga nataka kudanganya watu, hamna kudanganya watu. Tuambia watu medali, medali inakuja.
Naomba
Ndio Yanga, au sio wana Yanga?
uendelee na show. Kabisa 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 kabisa.
Wewe umefikaje hapa?
Hebu muulize vizuri kwanza. Hebu muulize, hebu subiri, muulize.
Mbona kama natia huruma?
Muulize kwanza, muulize.
Mbona kama tia huruma yani? Tukufu, funga magoli kweli. Wewe unaleta watu una nini, kumbe unatoa mtu kopi ya huku unamleta huku. Tofauti. Tunataka msemaji wa Yanga ambaye yuko straight, anatoa point, point zinaonekana. Yanga anakwenda kuchukua ubingwa, anachukua ubingwa. Sio maneno maneno. Kwa hiyo Yanga hakuwa nafasi ya makomedian.
Ulisema mkichukua kombe mtafanya makubwa, mtapiga mbizi na kombe
Watu wameanza.
Umekuja kwenye swala la msingi.
Tupe ratiba ya sherehe sasa.
Tunapanga kufanya sherehe kubwa kabisa, haijawahi kutokea duniani.
Duniani.
Yes. Ile tuliyofanya kule bara kwenye ubingwa wa ligi ni 30% tu ya sherehe kubwa ambayo tutazifanya kwenye ubingwa huu wa CRDB Federation.
Sasa
Kesho asubuhi utaratibu ni ule ule kama ambavyo tulienda kuwatembelea waheshimiwa kule Dodoma, na kesho asubuhi mapema saa 3 tunakwenda kwenye nini la huko Baraza la Wawakilishi.
ndio.
Yanga tunakwenda tena. Yaani wabunge wa bara walivyoenjoy na mabingwa, na wabunge wa visiwani kesho pia wanakwenda kuenjoy. Kwa hiyo shughuli ni vile vile, tunaanzia tena kesho Baraza la Wawakilishi mapema tu. Kama hamna suti waandishi msisumbue kuja. Ni suti tu mule ndani. Suti unapiga tai yako unaingia mule ndani. Tukitoka hapo sasa, plan tuliyokuwa nayo, tunataka wanayanga leo wawahi kulala. Tunataka tupige mbizi kutoka hapa Zanzibar. Tukate maji mdogo mdogo, kombe unaleka juu
Kabisa.
mdogo mdogo mpaka tunafika pale wapi? Kiwapi pale? Sio Pemba, tunafika bandari ya Dar es Salaam.
Tunasimama msasani kwanza pale.
Pumzi ipo pumzi.
Ndio maana nataka wewe wanayanga pumzi, tutafute pumzi leo dakika 120 tushinde pumzi kufika hapo tu nani?
Hebu muulize vizuri kwanza.
Hebu hatutaki radhi. Yanga hatuna pumzi.
Hebu tutake radhi.
Sisi Yanga pumzi imeenda mpaka kileleni. Pumzi hapa. Peleka pumzi kileleni sha. Kesho tunapiga mbizi saa 6. Mdogo mdogo kutoka hapa. Yaani wanayanga wote tukutane bandarini kesho. Hatupandi boti. Shup, ndani ya maji. Kombe juu watu wa
Hapa humu tu.
mpaka Dar es Salaam.
Humu tu.
Tukiwa kule kuna paredi nyingine pale Dar es Salaam. Baada ya hapo tutaingia kwenye holiday kwa maana ya mpumziko. Tutarudi kwa ajili ya pre-season ambayo jamaa, unaona sasa kifua changu kibovu. Nataka naweza kuomba pre-season tunaenda wapi?
Sawa. Ali,
Tubeni.
Unagandisha basi.
mlipoteza ngao ya jamii kwa mikwaju ya penati kwenye nusu finali, robo finali ya Champions League, mikwaju ya penati.
Mikwaju ya penalti ambayo ilikuwa haramu.
Ndio.
Hebu amalizie hivyo.
Leo kulikuwa kuna pressure.
Tulikosa penalti mbili za kwanza. Kila mwana Yanga aliona kwamba shughuli imekuwa nzito. Lakini sasa sisi tuna Kweli kwa Mwenyezi Mungu. Na Mungu anatusikia pale ambako ilionekana ni mwisho.
Na ukizima hapo hakuna nyingine. Hakuna.
Kwa Mwenyezi Mungu tuokoe kama ulivyotuokoa kwenye nyakati nyingine. Akatuokoa, wakaja wakapiga wakosa wakosa, tukaenda kwa moja moja mpaka mwisho tukachukua. Cha msingi cha kumalizia, Azam wana timu nzuri na wamedeserve kuwa nafasi ya pili kwenye ligi, wana deserve kwenda CAF Champions League na mabingwa Yanga msimu ujao. Wana deserve kabisa. Makofi kidogo kwa Azam.
Amina. Na Yanga je?
Wana deserve, wana timu nzuri.
Na wengine wache waende kule kule walikoenda.
Hawa ambao leo nimemsikia msemaji mwenzangu wa Champions League amesema ni mashindano ya Ndondo Cup, wana deserve kubakia huko. Yaani hizi timu mbili zilizocheza leo zimeprove kwamba hii ndiyo finali na hizi ndio timu bora msimu huu. Kama kuna timu inataka ijipime basi ianzie leo hii kwenye finali hii. Hapa ndipo ubora wa mpira wetu umeonekana leo. Hapa Amani.
Shukrani sana.
Tuandike barua tuombe mechi na wao.
PM jamani, PM.